Mai hapa, toto la Kitanga, sikia. Tabia zake yeye zimenitoa kwenye maya yake, sitaki nichezewe, hata mie sipati kutoka kwake. Tabia zake yeye zimenitoa kwenye maya yake, sitaki nichezewe, hata mie sipati kutoka kwake. Hata barua hujatoa kwa wazazi, umenitia fezea, eti mchongo nasikilizia, nikipata nitakupa mamilo, unaniletea ndombolo kila siku shosho, minapasha viporo kila siku tomorrow. Nimekucho tafuta danga zamani, nimekushusha samani, leo nakuchana dharani. Woo, woo. Tena ukiachwa achika, nimekukataa utakibadilika. Mwanaume gari tipa, ubeba mchanga wa kila rika. Nilikupenda zamani, ila sasa umeshuka thamani. Moyo ukome jamani, maana watu hawajali hisani. Unaniletea ndombolo kila siku shosho, minapasha viporo kila siku tomorrow. Nimekuchoka, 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 nimekuchoka. Ninamkataa na huku naficha sura, ninamkataa na huku naficha sura, ninamkataa na huku naficha sura, ninamkataa na huku naficha sura. Chamsuso wauni mwacheni aende, chamsuso masela mwacheni aende, chamsuso majita mwacheni aende. Nikiwa ni Mai MC hapa ndani ya Ngwenje Entertainment. Hihi.
Ndani ya ufukuzi.
Kwa jina langu kamili ambalo nimepewa na wazazi naitwa Salma Saidi Ali. Jina langu la kazi naitwa Mai MC. Nafanya mziki wa aina ya singeli ladha. Mziki yani sanaa kama sanaa, kabla ya kuingia kwenye mziki wa singeli, sanaa nimeanza tangia mwaka 2000 nikiwa bado ni binti mdogo sana. Nilikuwa nacheza ngoma za asili, nilikuwa niko Tabata. Tabata sehemu moja tu Tabata Magengeni. Nilikuwa nacheza ngoma za asili kipindi hicho, nilikuwa naimba Masanja Mkandamizaji, nimecheza naye ngoma za asili sana sana tena. Kwenye mambo ya ishi kampeni tumefanya, tukawa tunafanya pasada kule mambo ya ukimwi, inahusika na mambo ya ambao wana upungufu wa kinga mwilini. Tukapata mdhamini akatupeleka kusoma Bagamoyo, lakini hiyo fursa yeye Masanja alikataa kwa sababu tayari alishaanza mambo ya nani, mambo ya comedy. Alikataa yeye kwenda kusoma. Tukapelekwa wasanii sita, tulikuwa wasichana wanne, wavulana watatu, tulikuwa saba pamoja na ticha yetu ambaye ni kiongozi wa kikundi anaitwa Dominic Tungaraza, ni wa nane, ndio alikuwa kiongozi wetu kwenye kundi na alikuwa anatusimamia kipindi hicho kwenye hilo kundi letu la Tabata Educators. Nilivyorudi Bagamoyo tukapata chance ya kwenda jeshini JKT Mgulani, lakini mimi kwa bahati mbaya nilipata matatizo ambayo kiukweli siwezi kusahau mpaka leo. Wakati narudi nyumbani na furaha zangu, niko nje namuita mamangu mimi, mama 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 bwana umaskini bai. Lakini ilitokea mama jirani akaniita akaniambia kwa jina langu ambalo nimezaliwa na wazazi, akaniambia Salma njoo. Nikaenda, nilivyoenda akaniambia mama hayupo. Nikamuuliza ameenda wapi? Akaniambia mama yako kadondoka ghafla, amepelekwa Amana, hali yake mbaya sana. Ikiwa mimi muda ule nimetoka Mgulani, tumekutana kwenye kempu yetu ya mazoezi na kiongozi wetu, Akasema kila mtu akachukue begi lake la nguo, mje mlale hapa saa 11 mnatakiwa mgulani saa 12 kamili. Mnaondoka wapi? Ruvu Depo. Kwa hiyo mimi kufika pale nikakutana na hilo tatizo. Aisee, liliniathiri kisaikolojia kwa kweli.
Ndani ya ufukuzi.
Mimi ni mama pia nina majukumu kwa sababu pia nina mamangu mzazi ambaye kanizaa mimi, ni mtoto wa pekee wa kwanza na wa mwisho, na tayari mamangu umri ushaenda. Kwa hiyo nina jukumu la kumlea yeye, ila familia nilokuwa nayo ina baba, baba anatoa huduma, lakini pia baba huyo huyo ambaye ni baba wa watoto wangu nilimweka chini nikamwelekeza, mimi nataka kufanya hiki na hiki, kwa sababu hata hivyo alishanikuta nipo kwenye sanaa zangu za ngoma za asili, na nikamwelekeza akakubali. Mpaka sasa hivi nimejikita kwenye mziki wa singeli. Nikamweka chini pia vile vile nikamwelekeza akaniruhusu. Changamoto zipo, sio ngumu sana kwa sababu tayari na watu wameshaanza kunishika mkono. Kama nilivyosema awali, na mtu ambaye ananisapoti na kunisimamia ambaye ni Mo Flavor, na studio ambayo nipo chini ya lebo yao ni Ngwenje Entertainment. Wao ndio wananipa support kubwa. Kwa hiyo changamoto ninazozipitia si kubwa, za kawaida tu.
Ndani ya ufukuzi.
Niseme tu ukweli kutoka moyoni, kwa msanii wa kike ambaye nampenda, nampenda sana, nampenda sana Snura, na natamani siku nije nifanye naye kazi. Snura ananivutia kwanza jinsi alivyo, alafu pia ni mwanamke mwenzangu na yeye ni mama pia vile vile. Naamini ana mume, ana watoto, lakini anapokuwa yupo jukwaani anafanya kazi, anakuwa yupo kazini kweli. Angalii kama yeye ni mama, angalii kama yeye ni nani. Katika mziki wa singeli sina muda mrefu sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mungu kanisimamia, naishukuru crew yangu ya Ngwenje Entertainment kuanzia Mo Flavor mpaka mwenyewe mzee Ngwenje Entertainment, pamoja na mama yangu mzazi pia ananisapoti sana sana sana, Mama Salma. Mungu ampe maisha marefu. Sina muda mrefu, crew inanisimamia sasa hivi na tuseme na kama mwaka na nusu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimeshatoka hatua moja mpaka nyingine.
Ndani ya ufukuzi.
Nilichokuwa natamani kuambia mashabiki wakubwa, watoto, wazee na vijana, kwanza sapoti yenu. Mimi ndo nimeingia katika hii tasnia ya muziki wa singeli. Kuna ambao wameshatangulia wanaweza, lakini na mimi mwenyewe naweza, tena naweza. Sibabaishi, najiamini, najielewa ninachokifanya, ila ninachotaka ni sapoti zenu, kama mabosi, wadau, mameneja wote ambao wanaweza kunisapoti kuanzia kifedha, kimawazo, kunipata mashabiki zangu. Nipo katika mitandao yote ya kijamii. Ukiingia Instagram ni MyMC, ukiingia YouTube MyMC, ila Facebook natumia jina ambalo nimepewa na wazazi, Salma Saidi Ali.
Ndani ya ufukuzi.